Ugonjwa wa homa ya ini ni ugonjwa unaosababishwa na virusi aina ya hepatitis. Hepatitis ni virusi ambavyo vinasababisha matatizo kwenye ini, inaitwa inflammation, ambapo tuna aina nyingi za virusi vya hepatitis. Tuna hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C na hepatitis E. Hizi ndo ambazo ziko common kwenye maeneo yetu. Hizi hepatitis B na C zinaenea kwa njia ya damu tuseme, au majimaji yaliyo mwilini, aidha kwa njia ya ngono au kukutana na majimaji ambayo yametoka kwenye kidonda au kwenye mate. Hii ndio njia ambayo inasababishwa zaidi na hii virusi B na C. Lakini virusi E na A wenyewe vinaenezwa kwa njia ya kula kitu ambacho kimekuwa contaminated, kama ambavyo ugonjwa wa kipindupindu unaambukiza. Kimsingi ni kwamba lazima kinyesi kiwe kimeweza contaminate chakula na mtu akala, kama ambavyo kipindupindu kinaambukizwa the same vitamin, I mean hepatitis A na E. Tatizo la hepatitis B na C sasa hivi limekuwa kubwa kwenye maeneo yetu, na ni kwa sababu tunajua sasa hepatitis pamoja na virusi vya ukimwi almost vinaenezwa kwa njia moja kwa asilimia kubwa. Hii ndio njia ambayo inasababisha ugonjwa huu uenee. Kwa mkoa wetu kwa kipindi cha Disemba mpaka Julai tumeweza kupima takribani wateja 6858, ambapo kati yao asilimia 4.5 walionekana kuwa na maambukizi ya hepatitis B na C. Hepatitis B ilikuwa ni asilimia 3.4 na hao wengine asilimia 1.1. Ukiangalia takwimu za mwaka 2018 za wateja ambao tuliwapima wakati wa kuchangia damu, jumla tulipima 5467 na kati yao 378, 374 walionekana kuwa na hepatitis B ambayo ni sawa na asilimia 6.8, lakini hepatitis C ilikuwa na asilimia 1. Na hii kwa wale wanaochangia damu kitaifa almost iko hapo hapo ni asilimia 6.7 kwa hepatitis B na asilimia 1 kwa hepatitis C. Kwa hiyo almost zinaendana. Unaweza kulinganisha sasa na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa idadi hiyo hiyo ambayo tuliyapima kwa mwaka 2018, kati ya hao waliopimwa ni asilimia 1.6 walionekana kuwa na virusi vya ukimwi ambao ni asilimia 1.6. Kwa hiyo unaweza tukaona maambukizi ya hepatitis ni makubwa kuliko HIV kwa idadi ile ile ya watu ambao walikuwa tumewapima. Kwa takwimu za kipindi cha Disemba 2018 mpaka Julai 2019, jumla ya watu waliopima ni 6858, lakini kati yao 235 waligundulika kuwa na hepatitis B na 80 walikuwa na hepatitis C. Kwa hiyo kwa ujumla zipo juhudi ambazo zinafanywa na serikali. Kwanza, chanjo zinazotolewa kwa watoto chini ya miaka 2. Iko chanjo ambayo tunaita DPT HB. Ina chanjo aina 5 kama tunaitaga pentavalent. Ina chanjo aina mbalimbali 5 ndani yake. Mojawapo ni hepatitis B. Kwa hii inasaidia kuendelea kuwakinga wale watoto ambao wanapata chanjo hiyo. Na hii imekuwa ikitolewa ni muda mrefu sasa kwenye vituo vyetu. Hizi zinatolewa bila malipo. Lakini upo utaratibu wa kupatikana hizi chanjo sasa kwa watu wengine wa kawaida ambao ni watu wazima. Hizi hazipo kwenye mfumo wa kawaida ule wa chanjo ambao tunatoa bila malipo. Zinapatikana lakini ni kwa kuchangia. Kwa sasa bado gharama yake ipo juu kwa sababu bado katika utaratibu wa kuchangiaji, ili mtu aweze kumaliza dozi angalau anahitaji kuchangia kwa hospitali hapa ya mkoa ni shilingi 40,000. Kwa hiyo hiyo ndo juhudi ambazo zinaendelea na serikali, lakini ni kipindi sasa ambapo elimu sasa imeanza kutolewa kwa jamii ili kuwa na kujengea uelewa kwanza ya ukubwa wa tatizo lilivyo, lakini na njia za kujikinga nalo. Kwa watu wazima wanashauriwa kweli kuhakikisha kwamba wanachanjwa chanjo hii ili kuweza kujikinga na maambukizi. Lakini la msingi zaidi ni kuepuka haya ambayo yanasababisha uweze kuambukizwa ugonjwa wa hepatitis.